Mienendo yake katika jina la Yesu, na Mungu akaachilie usikivu katikati yao katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye afya mbele hapa na mwenye mikono apige makofi wakisema amina yenye nguvu. Amen.
Bwana apewe sifa. Andika kichwa cha somo: kupata unachotarajia, kupata unachotarajia, kupata unachotarajia kwa wakati usiotarajia. Kupata unachotarajia kwa wakati usiotarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Kupata unachotarajia kwa wakati usiotarajia. Tulisoma Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wangapi na Biblia mahali hapa? Wenye Biblia. Wangapi na simu kubwa mahali hapa? Simu janja kama hii. Wana simu janja kama hii? Naamini simu janja inaanzia laki na kuendelea. Sasa kama unamiliki simu janja, umeshindwa kumiliki Biblia 30,000, itakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamiliki simu janja hapo umeshindwa kumiliki Biblia, nitakushangaa kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana kumiliki Biblia kabla bado hujawaza kumiliki simu janja. Hii ni Biblia yangu ya pili kununua, nilinunua ya kwanza, hii ya pili nimenunua. Na ikichoka nitanunua nyingine. Natamani kununua sana Biblia kuliko kununua hata simu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kupata unachotarajia kwa wakati usiotarajia. Tunapojifunza somo zuri ambalo limetoka katika kitabu cha Mwanzo, ambacho kitabu cha Mwanzo kipo katika ule mtiririko wa vitabu Agano la Kale, ambavyo ni vitabu vile vitano ambavyo ni vya sheria ambavyo aliandika Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Na lengo la kitabu hichi cha Mwanzo kinaeleza kwamba sehemu kubwa, sehemu baada ya sehemu imeeleza uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Uumbaji wa ulimwengu katika hichi kitabu cha Mwanzo. Pia katika hichi kitabu cha Mwanzo kimeeleza dhambi. Pia katika kitabu cha Mwanzo kimeeleza gharika. Pia kitabu cha Mwanzo kimeeleza historia ya manabii na watu wakubwa wa baba kama Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Ila leo tutamwangalia Ibrahim. Bwana apewe sifa. Kupata unachotarajia. Ipo namna katika watumishi wa Mungu, kuna kitu huwa unahitaji kukipata. Kuna kitu huwa unaomba ili mradi ukipate katika maisha yako. Huenda ukawa unafunga kwa muda mrefu au unaomba kwa muda mrefu ili kile kitu ukipate. Naamini hata mahali hapa huwa mnafunga na kuomba kwa ajili ya kupata eneo la kuabudia. Ila wapo hata wamama au wadada huwa wanaomba kwa ajili ya kupata ndoa. Wapo hata vijana huwa wanaomba kwa ajili ya kupata wenzi wao, yani wake. Lakini kuna kipindi unaweza ukaomba ukaona maombi kama Mungu ajibu. Kuna kipindi unaweza ukaomba ukaona kimya. Ila ipo nyakati za Bwana ambaye Bwana huwa anajitwalia utukufu kwa kujibu jibu lako. Ambaye kile kitu ulitarajia kukipata labda leo ukaomba ukaona kimya, ila Mungu huenda akakujibu mwakani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu huwa anajibu katika majira yake. Ila watu wengi wakishaomba wakiona Mungu amenyamaza, wao wanajua kwamba Mungu ajibu au hajawasikia. Kuna kipindi Mungu huwa anakuwa tayari kashakusikia. Na kuna kipindi Mungu anakuwa kashaelewa hitaji lako. Yuko katika muda, huenda binti uliomba kupata mume, Mungu kashamsikia kilio chako, basi huwa anakutengenezea mume wako, huwa kashapatikana katika ulimwengu wa roho, ila huwa anamtengeneza kwanza, anamrekebisha kwanza, ili mradi hata siku akitokea ujue mume wangu ni huyu, maana Mungu kashamtengeneza. Hata wewe kijana, kuna kipindi unaomba Mungu akupe mke, Mungu huwa anakuandalia mke wako, ila kuna kipindi anamtengeneza ili mradi kumpata, huwa umepata mke mzuri. Hata nyinyi mnapoomba kutafuta eneo la kanisa na mnatoa sadaka, kuna kipindi Mungu ananyamaza ili mradi kutafuta eneo sahihi ambao mkienda kutundika hema mahali pale, Bwana atakujalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio kila ardhi inafaa kutandika hema. Zipo ardhi ambazo zina maagano, mkifika pale huenda zikawasumbua mkaanza kuvunja maagano. Kwa hiyo Mungu huwa ananyamaza ili mradi kutengeneza katika majira yake, mradi ajibu. Hata wewe ujue hakika wewe ni Mungu, uanze kufurahia, uanze kusherekea, ujue hakika Bwana amejibu katika maisha yako. Sema amina kama unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoangalia habari za Ibrahim, Ibrahim alikaa muda mrefu akiwa na mkewe Sara bila kupata mtoto. Akakaa anawaza, umri unazidi kwenda, miaka 50, miaka 60, hasiwezi hata kupata mtoto. Huenda akawa na teso ndani yake, huenda akawa anaumia. Hata wamama walioko mahali hapo wanajua kama mama umekaa muda mrefu bila kupata mtoto, huwa kuna uchungu unaingia ndani yako, huwa kuna teso linaingia ndani yako. Baada ya siku kwenda, Biblia inasema Ibrahim alizidi kukaa tu bila kupata mtoto, hata Sara na yeye akajiona ana mtoto. Masaa yalipofika, majira yalipofika, Sara akaona hakika wenda tukafa mahali hapa tusipate mtoto wala misi. Biblia inasema ndipo Sara akamwambia Ibrahimu, akamwambia sikiliza, maana Mungu amefunga tumbo langu, amefunga uzao wangu, mimi sina mtoto, wenda tukakosa misi, tunakuwa hapa nyumbani kuanzia asubuhi hadi jioni, tunaangalia TV peke yetu, hakuna kutunyang'anya remote, hakuna kutusumbua sumbua. Tupata kwa mtu mahali hapa ambaye atakuwa anatunyang'anya remote, atakuwa anatusumbua, tutafanyaje na sisi tushazeeka? Akamwambia mumewe, sasa mwingilia wewe kuja kazi hadi ndani tuweze kujipatia. Sikiliza,
Ilikuwa sio jambo jepesi,
maana washakaa muda mrefu bila mafanikio. Kama ingekuwa sasa hivi ningesema washafika hadi kwa mitume na manabii, washaombewa, washawekewa mikono, lakini bado kama ingekuwa ni watu wa mataifa, washaenda mpaka waganga, wametumia mitishamba, lakini Mungu hajajibu. Mungu huenda amekula kila kitu, amekula hata mboga mboga, amekula hata mchicha, amekula hata miogo, lakini bado Mungu hajajibu. Amekaa kimya tu. Kila wanapopiga kilipo usiku wanamwaga ile, wakimwaga wanamwaga ngokoto, wanamwaga mchanga, inakuwa ni vumbi. Hakuna jambo lililotokea, hakuna jambo lililotokea. Sara akawa na maumivu, akamwambia mume wake, mwingilie huyo binti ambaye ni kijakazi wetu.
Yule binti alikuwa ni Misri. Wa Misri ni weupe weusi, weupe hivi, wazuri wazuri, wananywele hadi huko. Sasa nikawa natafakari kipindi anamwambia mumewe, na yeye kashazeeka, akamwingilia binti mdogo wa Misri mweupe. Sasa sijajua Ibrahimu naye alikuwaje. Na
Sara naye alikuwa mzuri. Biblia inasema Sara alikuwa mzuri hadi akitembea huko kwa wafalme alikuwa anamtolea macho, walikuwa wanampenda hadi mfalme Abimeleki alimtamani Sara, lakini uzuri wake wote alikosa mtoto. Hata hivyo yule msichana naye alikuwa mzuri.
Hivi ngapi hapa uzuri wao usha kufika hata mwenyekiti akamtamani? Yaani watu wote kijijini wakamtamani, wakampeleka kwa mwenyekiti. Au watu waziri mkuu akamtamani. Sara alipendwa na mfalme. Lakini wewe hujafikia stage hizo, hata nikwambia anza kusifu hapa, unacheza hivi. Hujasikia hata uzuri wa Sara.
Sara alipendwa hadi na mfalme. Yaani alipotokea Biblia alipotokea na mkewe akamshangaa, mwanamke mzuri.
Wewe hujafikia uzuri huo. Lakini katika Yesu ni mzuri kuliko wote.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Yesu wewe ni mzuri kuliko wanawake wote. Sema amina kama unanielewa. Biblia inaeleza kwamba Sara akakaa akamwambia mumewe, sasa nakuambia kuanzia hivi sasa mwingilie huyu binti ambaye ni Hajiri kijakazi wetu. Biblia inasema Ibrahimu akamjua Hajiri, alipomjua Hajiri, oh haleluya, punde si punde mambo ya katiki, mambo ya makubali. Mara Hajiri kuamka anaanza kuleta vurugu, anamwambia Sara, leo kwenda sokoni kaniletee ndimu, leo kwenda sokoni kaniletee maji, leo kwenda sokoni kaniletee binzari. Maana naona mambo yanaanza kuzunguka zunguka, sielewi mambo ya ajabu. Ndipo alipozidi kuninua hadi Sara kaanza kuumia moyoni mwake, maana alikuwepo wenda alikuwa aje anamsogelea karibu, Ibrahimu anamkumbatia, anasema mimi ndio mke, mimi ndio mke. Unaona mambo ya shafiki, unaona mambo ya shafiki. Ibrahimu anashangaa, kumbe mimi ni mwanaume, nilikuwa ninaweza, nilikuwa ninafanya. Yule mwanamke akajiona ndiye ndiye katika ile nyumba.
Kuna kipindi wa mama wakishakuwa na alio wanatusumbua wa baba. Haleluya. Jamani, mtu one huruma. Mtu anaweza mjezea kwa Mungu. Naomba leo ukienda huko kaniletee nyangumi ni mle. Nyangumi mimi nampata wapi na ukubwa ule? Nampata wapi mimi nyangumi jamani? Eh? Nikita kitu kidogo niambie basi ukienda kwako letea pipi, nitakuletea huko si malio la pipi na ninunua. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo ardhi ya kwanza kuweka vitimbwi mule ndani. Mungu akashambariki tayari. Mungu asante zidi kukua. Sara akaumia. Sara akaumia, akamwambia na hii laana itoke, naomba umtoe nisimuone. Ibrahim akaona oh, mambo yashaharibika, akamfukuza. Lakini Bwana bado akamtokea akamwambia Ukaomba msamaha pale, akaomba msamaha, akaendelea kuishi mahali pale, akaendelea kukaa mpaka akamzaa Ishmaeli. Lakini saa ilipofika, Mungu anajitokeza kufanya agano lingine na Ibrahimu. Anamwambia Ibrahimu, kuanzia hivi sasa wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, na kuanzia hivi sasa nitaachia uzao katika uzao wako, hata mke wako Sara hata kuzalia mtoto. Ibrahimu anashangaa, ambaye mke wake Sara alikuwa tayari kashakoma, siku zimeisha, ana nguvu tena kubeba mimba. Ibrahimu anashangaa, mshakuwa mtu wa miaka 99, hata Sara naye ni mkubwa, inawezekana jambo hili haliwezekani. Biblia inasema Ibrahimu akasujudu akashuka chini, lakini alicheka moyoni mwake, akajua hili swala ni gumu. Hata Sara aliposikia ile taarifa, Biblia inasema Sara akacheka kule ndani, akamuuliza Ibrahimu, kwa nini Sara na mashaka? Kwa nini Sara na mashaka? Akajua kwamba Mungu huwa anajibu katika kile kipindi kilichotarajia. Mungu huwa anafanya katika kile kipindi kilichotarajia. Wewe saa ilipofika, Biblia inasema kwamba wewe ndiye alivyozidi, Ibrahimu alipomwingilia Sara, haleluya, Sara na yeye akapata ujauzito. Huwa anavuta picha ule ujauzito wa uzeeni, sijui alikuwa na furahi vipi, sijui kwenye sifa alikuwa anaweza kurukaruka wala hawezi, sijui alikuwa akitembea kwenda sokoni tumbo anaiacha wazi, sijui alikuwa anafanya nini, maana alitarajia ile mimba kwa muda mrefu, lakini kuipata. Baada ya kupata ile mimba alikuwa na furaha, kwenda alifungua simu kubwa kama hii simu ya mawazo, akawa anajitwanga toto, kila mtu ana tumbo lake, anajitwanga toto, yeye na tumbo lake, anajisupa Instagram, yeye na mimba yake, anaamua Bwana amefanya, maana Bwana amejibu katika majira na saa ambayo hakuitarajia. Sema amina. Haleluya,
Haleluya. Tulieni kwa Mungu. Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, na nyinyi vijana msioa, tulieni kwa Mungu. Lakini hata hivyo muoe. Wapo vijana ambao hawajaoa? Hakuna. Hey, naambiaga vijana ambao wasioa, wakae muda waoe. Sio unakaa wewe kijana miaka naenda mwisho umepanga chumba, kwenye kile chumba pana naona yule atengeneze familia, ngoja sisi tutengeneze familia huko ndani. Wewe umeshinda kutengeneza familia? Panya mara kaingia kwenye sofa anatengeneza familia humo. Unashangaa tu panya anazaliana. Wewe sitaki kuzaliana. Panya anaweza kutengeneza familia zake hicho usiku.
Kwa sababu wewe umekaa unataka kutengeneza familia. Acha panya tengeneza familia, uanze kumtukuza Mungu wakiwa kwenye sofa lako. Sema amina kama unanielewa. Hey, kuna kipindi hivyo majira ya Bwana, Bwana anajitukuza ndani yako, na hata wewe mwenyewe unajua hakika huyu ni Mungu ametenda ndani yangu, huyu ni Mungu amejibu ndani yangu. Sema haleluya.
Saa ya Bwana